Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Aya, mkubwa, umefika?
Yeah.
Ah, thank you very much. Habari yako lakini?
Mimi niko poa.
Asante sana. Sijui kama tutafunga mlango kidogo juu ya makelele ya watoto. Hii plot watu wamebarikiwa sana na watoto. Asante sana bwana. Afisa amefika.
Good afternoon. Pia wewe I hope pia wewe I hope una kisirani kama huu mwingine last time. Yeah, last time nyi watu mlikuwa mmepea kazi.
Yeah.
Enough of it.
Okay, thank you.
Yeah, last time mlikuwa mmenipea kazi ngumu sana.
Si nilikwambia hapa venye tunafanya kazi.
Kuna kuaminiana, lakini unajua kama nimeaminiana na huyu, I hope the feeling is mutual.
Hakuna kuaminiana. Ay. Ah, okay. Hopes.
Kwamba kama si umepata kismile hata ana smile.
Pole kwa kuchelewa. Kajamu ndio kamenishika kidogo.
Kajamu kamesubua.
Kuchelewa naeleweka.
Ulifika mapema?
Shida ni kutofika.
Umekaa sana?
Ikareti na maneno.
Nasema shida ni kutofika.
Mimi si unaona nimefika.
Lakini bora wewe umefika, ndio kitu ya maana.
Yeah.
Sasa hii mzee senior year.
Senior Dave.
Yeah. Tulikuwa tumeongea na yeye.
The smallest man in the world.
Lakini unaona alikuwa simtoshee juu anapanuka.
Anaitangwa Kanono.
Ni vile navaa medium. Nimekuwa nikivaa medium naambiwa niende kwa large.
Aliambia mafans wake anamuita Kanono.
Eh.
Eh?
Ni wao wamefanya ninone hivi.
Yeah.
Eh?
That's good. That's good progress.
Yeah.
Anyway, since we left each other, how have you been?
Okay. Still struggling hapa na pale.
Una struggle nini bwana?
Yeah. Maneno ni ngumu huku. Huku kwetu ukikaa kaa tutajua maneno ni ngumu.
Ah, ngumu ngumu, unajua hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Lakini tunang'ang'ana tu. Ah, hiyo nayo hapo.
Sasa mimi ndio supu, hiyo ingine ni mkate.
Ha?
Hii maneno ya supu.
Kuna mkate ngumu mbele ya chai. Ya supu.
Supu. Si na kuchoma.
Yeah.
So, I hope you umekuja na zile vitu nilikwambia last time.
Files niko nazo.
Nifurahi ukini hand over.
Zote ziko hapa. Yeah, can go through them.
Okay. Ah, naona umefanya kazi mzuri. Kesi umeanalyze vizuri. Naona hapa mjui mwenye anafanya watu wanaachiliwa, huyo politician. Na gaidi mkuu hapa inaitwa sijui Chorea. Ha?
Yeah.
Umeshika Baba Dave. Ala, hii jamaa ndio imechukua mtu wangu. Oh, sasa huyu ataona shida sana huyu. Huyu hatakuwa na siku rahisi. Ha? Umeshika Chambe. Umempea, eh? Napo mnasema Chambe karibu amekuwa wazimu, amepewa madawa tu.
Yeah.
That's really critical, very serious.
I think this one, Elvis and Champe, hawa ni walikuwa wafanyikazi wa senior.
Na naona. Okay.
Acha ni kuanalizia kidogo. Unajua ukiona Elvis maybe huwezi jua ni akina nani.
Okay.
Elvis was your director.
Yes, was my director.
Champe bado alikuwa ana work. Okay, bodyguard wako. Haya, Baba Senior ni his dad.
Okay. Na Grace alikuwa rescued, eh?
Office. Grace niliweza kumrescue in her case, tukampeleka mpaka hosi and he's doing well. Yeah. Hopes. Au na kuelezea so
So Grace umepeleka kwa hospitali.
Grace saizi I think ako sawa. Si alishatoka?
Chris, bado.
Ah, naona hii maneno inakuwa mingi.
Hajatoka?
Okay. So mbona watu ufanyi haki ya Kwa rescue hiyo maneno, kwani namna gani? Juu hapa watu hii watu wamekuwa wengi bana.
Kwa
Watu wangapi? Four of them. Hmm? Na huyu mliweza kurescue, mlirescue aje?
Tulimtrace mpaka mahali yako.
Mlimtrace aje? Unajua ni vizuri kuelewa.
Okay.
Hmm?
Kwa hii mission tukienda kwa hizo maforest, unajua kuna wale magaidi tulikuwa tunaweza kushika. Tukishika magaidi wengine wanatu obvious, unajua venye tunafanya kazi, tunawapeleka chamber, we do whatever we do, tunawa investigate, interrogation, wanatupea information, so wanatupeleka mahali maybe kama kuna watu wamekidnap wako na hiyo information mahali wako, so tulikuwa tunaenda hivyo na hiyo process, na walitusaidia mpaka tukaweza kurescue huyo Grace.
Interrogation, yeah. Na kwani mlipata akiwa hali gani? Juu sasa kama watu mmesikia umeniambia mlimpeleka hospitali.
Akuwa kwa ina, si unajua mtu akikidnapiwa sometimes unapata amefanyiwa madhara, akuwa in a good condition.
Unajua kuniwa madhara ya rape, kuniwa madhara ya labda drugs.
Yeah.
Juu unaona hapa unasema bado hii jamaa inaitwa Chorea ni peddler, drug peddler.
Kuna drugs, yeah.
Unaweza cocaine na bangi. Sasa huyu sio mtu mzuri hata kwa jamii hata kidogo.
Yeah.
Na huyu ni mtu anafaa kushughulikiwa haraka tena sana ikiwezekana. Sasa ndio nauliza huyu Grace mlipata akiwa hali gani?
Grace tukumpata akiwa kwa hali poa, alikuwa amefanyiwa maneno zingine mbaya, raping, amedungwa madawa, alikuwa, he was not in a good condition.
Ah. Sasa unajua bado sielewi kwani penye alikuwa amewekwa hakuwa amewekwa na hao wengine ama kulikuwa aje?
You know how this gangster work.
Ah.
Wakishika mtu, even wasio wanamweka in the same position, wanakuanga wakimhamisha hamisha, si know they know tunawa follow up, so wanakaa wakimpeleka wanamtoa from this place to another. That's how they work. Now, okay.
Ama mlipata hii ama mlipata Grace na one of the associates of Chorea ama ilikuwa aje? Because if there is a weak point you can start there. Najua naanzanga tu kuchimba tu polepole.
These people before nini wa kidnap Baba Senior na Officer Njage, kwanza walikuwa wamekidnap hawa wasee watatu, Elvis, Champe na Grace.
Okay. Okay.
So tukienda kuokoa Grace, Officer Njage tulikuwa naye akuwa amekidnapiwa, Baba Senior akuwa amekidnapiwa.
Okay.
These people Elvis and Champe, tulikuja kujua baadaye huyu jamaa kuna venye ali ni kama I don't know how aliwageuza wakakuwa among the gang, so si ikakuwa ni kama si kidnapped, ikakuwa sasa ni wamekuwa among the gang, unaona, so inakuwa ni kama wanafanyia yule jamaa kazi,
Okay.
yani ni kama amewa drug, ni kama kuna something alitumia akawa drug, ikakuwa mpaka wamekuja side yake, so unaona ikakuwa ngumu, so wao kuwapata ni ngumu, wamegeuzwa wakakuwa gangsters and drug peddlers and drug addicts.
Okay, so labda alikuwa mission huyu jamaa huyu. Huyu jamaa Chorea.
So then after tume rescue Grace, sasa hapo ndio walikuja wakakidnap the officer and the Dave's father.
Yes, Mr. Officer Ibrahim.
Mamsuri ya. Ibrahim.
Naweza omba pia ukimweleza, we have some evidence here in the form of a video zenye tunaweza kutolea from A to Z in case you need them.
Okay. A clue please shall you know
Okay. Right now.
video inakuwa mzuri.
Yeah, najua ni poa Mr. Charles, eh?
Yeah, namuonyesha evidence.
Muonyeshe evidence. But I think ingekuwa best maybe tungetoa ungetoa simu yako tafadhali. Ndio nakueleza hapo tukiendelea. Because najua very soon Mungu akitubariki We are going to have a TV here.
A big screen. The curved one.
The curved one, that is a Samsung. Najua sitaweza kumuonyesha iliwekwa ile kitu. Unaona venye iliwekwa.
Huku kwako joto ni mingi sana.
So yeah. So we'll start here. Utateremuka, teremuke, uteremuke. Sijui yangu inafika mwisho kwa nini. Why? Okay.
Unatumia hapo.
It is yours.
Unajua nilikwambia niliona uko umefanya mambo mzuri sana content creating ya kusaidia jamii. Kwa maana nilikwambia wewe, I was very happy with you.
Thank you. God bless you.
So hawa Mr.
Okay, yeah.
Ibrahim,
Yes.
tumekuwa tukipitia mangumu sana kwa hizi mission.
Okay.
I think tungekuwa na some challenges zenye zinge ni, yes, ni rahisi kuepukika, hii mission nadhani ingekuwa imetukalia hivyo, because challenges ni mingi mingi sana, even zingine zinaweza kushtua.
Challenges kama gani? Nishtue basi, nisikia.
Nimekuwa nikishika criminals nawapeleka ndani, then narudi.
Unataka kuniambia criminals wote wenye umekuwa ukishika ukipeleka ndani, hakuna mmoja ako ndani sasa?
No.
Hata mmoja hivi? Kwani afisa, kwani tunafanya kazi gani jamani?
I don't know, maybe nimejaribu kufikiria hiyo maneno, mtu aniexplainie is that.
Who is this? Wewe mtu wa food wewe. Mbona anagonga hivyo? Ni sawa? Ingiza chakula. Cha ingiza chakula bwana. Direct no umeitisha chakula. Najua pia saa hiyo don't trust anyone. Naweza ikiwa hata food poison kwa chakula. That's a new face.
Sasa ndio ulikuwa nakuuliza aje kama yani unataka kusema yote hakuna mwenye ako ndani?
Wacha kwanza upitie hiyo, tutaongea.
Okay, Mr.
Wacha kwanza upitie hii. Then we
Ibrahim.
Ibrahim. This whole thing started here. Started here. We exposed OCS who conned 2 million and killed this lady child after meeting on Facebook. Huyu is a certain OCS. Huyu naitanga OCS. Walikuwa na huyu msichana.
This is the Grace.
This is
This is the girl we rescued. Huyo msichana ndio tu rescue huyo.
ilianzia hapo. So huyu tukapata ya kwamba
Okay. Nimeona. Nimeona Grace.
ameplan kumaliza huyu msichana kwa sababu ashauza mtoto yake.
Okay.
You understand?
Nilikuwa nataka kuficha evidence. Si kama umeuza mtoto wa mtu, si ukimaliza huyo mtu inamaanisha hakuna cha kufuata hapo mbele juu hakuna complainant.
Ni kweli.
Okay, so hivyo ndio alikuwa anataka kufanya, alafu kaenda aje?
That was the plan. That was the plan.
Okay.
Sasa mambo ilikuwa mingi hapo. I think utanisaidia na simu ya ofisi ndio nikuonyeshe nayo, kwa sababu sijui mbona inakata, sijui shida iko wapi. Sijui ama ni hivi nini yangu inataka kuwa updated ama ni what is the problem.
Ma ile government software iliingia kwa simu yako wakati ulijaribu kuchunguza simu yangu bana.
Because
Unajua nilikwambia maneno ya serikali unafaa kuwa makini sana isikusumbue. Ha?
Lakini haina shida kwa sababu wacha nijaribu ku clear caches and whatever because iko na shida. Si umeona naenda kuteremuka inakataa.
Ah, yeah.
Acha tuone Subua saa hii.
Chukua ya ofisi, chukua ya ofisi.
Ama nichukue ya ofisi. Ya ofisi na road bwana. Sasa ni hapa sasa. Tunajaribu tuone kama itarudi, ninarudi.
So which challenges are you going? Are you facing, sir? Officer? As we wait for him to show us. Unajua hii na chenye unataka kuniambia usiani sababu ningependa kujua ndio tujue maneno vile tutadeal nayo.
Inahusiana, lazima wacha kwanza akuonyeshe ndio ujue mahali tulianza hii maneno,
Kwanza sio issue.
ndio nikuelezee kenye tunapitia. So unajua after umejua story ni mahali venye hii maneno mahali ilianza, ndio utaweza kuelewa zaidi. Hata nikikwambia kenye tunapitia, you will know, utaweza kuelewa.
Najua hii unajua mimi nakuuliza mambo ya ofisi sababu huwezi shika mtu na kuwa anaachiliwa na hii haikaribiani na hiyo. Sasa mimi yangu nataka unielezee mambo ya ofisi. Kuna watu wanashikwa wanaachiliwa kitu kama hiyo, unaelewa? Kunaenda aje? Kuna hizo challenges, maybe there is shortage of manpower, lack of equipment, poor intelligence gathering, vitu kama hizo. Hizo ni vitu za ofisi hazihusiani na chenye unataka kunionyesha. Hivyo sijaribu nielezea.
Okay, nimekwambia nimekuwa nikishika magaidi nikiwapeleka ndani wanatoka, na sijui venye nani anawatoa, sijui ni method gani inatumika.
Ukijaribu ku raise complaint inakuwa aje? Unajua lazima tu, unajua mtu hawezi enda tu. Kuna obvious, kuna ile tu ya koti, mtu anaenda analipiwa bail, cash bail, hizo vitu ziko na ziko tu.
No, hata wafiki kwa koti, wanatolewa tu kwa station.
But Station. Sasa ni serious. Hiyo imekuwa serious sana. Afaa iangaliwe kwa undani kabisa. Hiyo station ni gani kwanza?
Vitu zingine see is recording. I will talk. I will give you, I have your number.
Yeah, so Mr. umemalizia.
Mimi nasikia huyo jamaa hatujamalizana bado.
Okay.
So ndio huyu sasa alikuwa kwa studio yangu. Huyu sasa after kumuexpose
Yes. Sisi wanaume tunaongea.
alikuwa ananitishia, kiniambia
4 million. 4 milioni niko nayo kwa mfuko.
alikuwa anataka kunihonga niache kufuatilia story ya yule mtoto.
Jenga naye nyumba. Nataka ajue nyumba yangu iko wapi. Tumike na familia.
This person is called OCS.
Bora kukula tu ni maisha hiyo nayo huko. Yes. Oh, so venye
Looks like a dangerous man.
Hiyo ni yangu bwana.
Anakaa scary.
Unawadanganyilia, unawakula pesa. Na sio wadanganya yeye peke yake. Aya, wacha. So ni kumaanisha huyu
So
So vile tuliendelea endelea hivyo,
alipatana leo na huyu.
okay.
I had to save the girl kwa sababu alikuwa ametoka US. Nikachukua msichana ndiye huyu nikampeleka kwao nyumbani. Hapa tuko kwao. Huyu ni mama ya msichana. Sasa huyu Grace nikampeleka nyumbani na wakakuwa na that good ya kwamba wakiwa na mamake.
Looking for affordable, comprehensive health insurance for your family? Look no further.
Ukiangalia hapa.
Kwani ana shida na kuongea?
So after niliona huyo CS ile kitu alikuwa anapangia msichana, I had to take the girl nikampeleka kwao nyumbani Naivasha. Kwa msichana ilikuwa ni Naivasha by then.
Kwani unamuita busi? Unamuita busi? Ni
Nataka nikimbie kidogo, kuendelea kidogo hapa, ndiye huyu. After sasa huyu tukiwa kwao, huyu msichana akaweza kusikia kwamba sistake yule walikuwa naongea naye akiwa majuu alipass. So alikuwa analia kwa sababu mamake alimwambia hiyo secret. Then tukatoka hapo, the same person, kuna huyu officer alikuja kuingilia anaitwa that is before tufike hapo, after a few Minute kumpeleka kwao na kurudi Nairobi. Mamake alinifuata, ndiye huyo ako kwa studio yangu. Sad news, Grace is missing. So yule mama after kupeleka ule msichana kwao, ndiye huyo mama amerudi. Mtoto wake vile tulimwacha pale hamuoni. Nani alifaa kuwa suspect hapo?
OCS obvious, huh?
Si ni OCS?
Obvious.
Sasa mimi nikasema since kumeenda venye kumeenda, let me do this. Nikaona hii kesi sitaendelea nayo. I had to call a certain officer called Dci Frederick, nikampigia simu na ndiye huyu tukiwa na yeye hapa. Ndiye huyu tukiwa na yeye hapa.
Kila kitu, si ndio? Yes. Na
Okay.
Alikuwa anaitwa Dci Frederick. Tukasukuma na yeye, tukasukuma na yeye, ukiniangalia hapo utaona. Tukasukuma na yeye, ndiye huyu Dci Frederick is here. Is here with bad news. Where is Grace video? So huu ni Dci sasa amekuja kutueleza kwenye Grace ako, kwa sababu sasa aliendelea kufanya investigation. Kwa ile harakati tukaanza kuchunguza. The first place yenye tuliweza kwenda kuinterrogate kujua kwenye huyu Grace ako, aliniambia kwanza tuende wapi? Kwa huyu msichana, isikuwe ni mamake ameficha mtoto wake, then tupate huyo mtoto kumbe amefichwa na mama. So unajua siku hizi kumeharibika. So tukafika kwa nyumbani. Kufika pale nyumbani ndio hao sisi kwa huyu sasa msichana.
Na ni nani uliambia kitu kama hii?
Tukafika kwao. Wakati tulifika sasa ni sisi hawa tukiwa kwao. Hii ni area yao ya huyu Grace. Umeona sasa after huyu mama kuripot, tulirudi wapi? Tulirudi kwa kina Grace nyumbani kuanza the investigation there, right?
Nimeambiwa nitakuja kufukuzwa hata mimi.
Unafukuzwa aje kwa ploti yako?
Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Kumbe caretaker ni yeye aliuza huyu Grace kwa magaidi. You understand?
Hujataka wapi sasa?
Caretaker alishikwa na pia nasikia aliachiliwa pia. So, unajua ni poa tuongee ukweli.
Maneno inaendelea kuwa complicated.
Yeah.
So yeye alihongwa. Alihongwa pesa ngapi? Alihongwa 150 shillings. Akapewa ndio sasa aonyeshane mlango ya kina Grace. Wale magaidi walikuwa wametumwa na nani?
Yes.
OCS. Sasa kutoka hapo huyu caretaker tukamdanganyilia ndio aweze kutuambia what happened. Ndio sisi tukiwa kwa forest.
Sasa alimkujia, alikuwa ameniambia, alikuwa amesema akipata pesa ndio atanipea, ataniambia.
So sisi ni hawa tukiwa na huyo ofisa DCI Frederick, tukaendelea the first suspect ama gaidi mwenye alienda kwa kina Grace, si alituma pesa kwa ile namba. Si huyu caretaker ame disclose the secret after kupewa some medicine. What happened? Sasa Dci Frederick akaniambia tuende tufanye nini? Tuende tushike yule gaidi mwenye alituma hizo pesa.
Ah, ni gari mgani?
Huyo gaidi ndio huyu nataka nikuonyeshe. Sasa sijui kama tuko pamoja. Because hapa kuna mambo pia nataka ikuje mwangazani. Tukaenda pale. Yule gaidi mwenye alituma pesa, sasa mwenye waliongea na huyu, simu yake ilitumika kufanya nini? Kutuma pesa.
Ulitrack, eh?
Na unasikia sasa hapa Grace is missing, eh?
Okay, yeah.
Are you together?
Very good together.
Sasa kuna hii. Taka you just do this, eh? Just do this.